Lahlou Ben Brahim ndiye ambaye amepewa na ndio Pilato mchezo huu kuamua nani ni nani. Na tayari dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeshaanza kushika kasi. Petro Mzigu
Livingstone Mbolondo ameondosha mpira katika eneo la hatari ya timu Diona mimi na ndani. Pape Abdou Ndiaye, mpira wake umeshindwa kuelekezwa eneo sahihi na umetolewa nje. Shambulizi jingine, piga shuti. Wow. Horoya wanaonekana kwa mkalicha kwamba wapo katika dimba la ugenini. Angalia Arsene Suma alichokifanya, shuti kali, aliutuliza mpira vyema akakunjua guu lake la kulia, lakini kazi nzuri ameifanya Alfred Mudekereza.
Taka kumjaribu kidogo, vipi uko vizuri hapo golini? Kampelekea kombora, lakini Mudekereza akajibu kwa uzuri zaidi kwamba niko vizuri na niko makini kuhakikisha kwamba sirejelei makosa ambayo niliyafanya dhidi ya Raja Casablanca. Horoya anapata kona na mchezo uliopita walipata goli kutumia kona, kipi ambacho kinaweza kutokea, lakini yeye haijawa bahati nzuri kwao.
Ngome inarudishwa tena juu, Esa Mubiru ya Kimo. Bright Anukani penyeza pasi, Karisa amekosa mpira. Karisa, kocha ameshika kichwa.
Nini alikuwa anajaribu kufanya Karisa? Nilikwambia hapa Petro wanajaribu kufanya pressing katika build up ya Horoya na mara kadhaa imekuwa ikiwalipa. Karisa amepata nafasi lakini hakuitumia vizuri. Kama wakiendelea hivi kuendelea kuweka pressure kwenye mipira ambayo Horoya wanakuwa wanaimiliki kwenye eneo lao la hatari, itawalipa zaidi, lakini tu kama watakuwa na matumizi mazuri ya nafasi. Rusha uzuri, lakini nakuwa ni chakula na wanaondosha Vipers.
Fofana tuliza Mori Kante afanyia madhambi, mwamuzi anasema mpira utapigwa kuelekezwa katika lango la Vipers. Yuko chini Mori Kante na rasta zake alifanyiwa madhambi na Milton Karisa. Mwamuzi anasema, anatoa ishara ya kuonyesha filimbi kwamba usipige bila kuruhusiwa, lakini tayari amekwisha kuruhusu. Isaka Samake anaitupa juu, ameitaka Yunus Sentamu. Yunus Sentamu sasa, mwamuzi amepuliza kipi? Ni kama kuna jambo limefanyika.
Alicheza mpira kwa mkono bila shaka. Alicheza mpira kwa mkono ya bwana Yunus Sentamu, lakini mwamuzi ameitoa Lahlou Ben Brahim, Pilato wa mchezo huu, mchezo nambari 98 klabu bingwa barani Afrika. Pata tena foul na wa Horoya. Isa Mubiru yule. Kadi ya pili, kadi nyekundu ya mchezo. Isa Mubiru anazawadiwa na anaambiwa toka nje. Huu lala. Mwamuzi Lahlou Ben Brahim anapewa kadi ya nyekundu Vipers. Isa Mubiru. Dakika 78, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Mara baada ya kucheza mchezo ambao sio wa kiungwana, Isa Mubiru anaukosa mchezo dakika 79 mara baada ya kadi nyekundu. Inawalazimu sasa Vipers kucheza pungufu. Na hiyo ndilo tukio ambalo limesababisha mchezaji wa Vipers kupewa kadi nyekundu. Pengine inaweza ikawa nafasi kwa Horoya kupata bao.
Mubiru huyo moja kwa moja akiwa ameelekea kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Kona. Kwa ni mpira wa hatari yule ambao umeucheza Horoya, lakini wamesimama vizuri vijana wa Vipers na sasa wako pungufu. Chonga kona ile. Hatari, gonga mtamba panya. Hatari kule. Gonga post ya chini. Ramani Katia. Lakini unakwenda nje. Ipigwa kona ile. Karuka kichwa. Lakini kaenda kugonga nguzo ya chini. Draman Kiema kakunjuka shuti lile, lakini mpira ukaenda nje. Sasa Vipers wako pungufu. Mwendo ni kwa Horoya. Weka mpira sasa. Madhambi tena wanacheza vijana wa Vipers. Ni kama wamepanic hivi. Roberto Pelisa naye ni kama amepanic kama vijana wake. Dakika 81 ya mchezo. Kasi ya mchezo imezidi kuongezeka kwa vijana wa Horoya ukipeleka mashambulizi. Ni mpira umekwisha katika dimba la St Mary's Stadium Uganda. Vipers dhidi ya Horoya 0-0. Mambo hayajawa mujarabu kwa timu zote mbili. Si Comfort Mohamed wala Roberto Pelisa wa Vipers ambaye anaondoka kifua mbele. Milton Karisa nahodha wa Vipers akijaribu kuwapa kongole wenzake kwa kile ambacho amekifanya. Mchezo ambao walicheza dhidi ya Raja Casablanca, Vipers walichezea kichapo cha goli 5-0, huku Horoya wakishinda goli 1-0 dhidi ya Simba. Point 4 sasa Group C Horoya, lakini